Mnyima hiyo upendo.
And away from that, a Form 3 student has succumbed following injuries she sustained after being attacked by gangsters who raided their home in Kefinco in the outskirts of Kakamega town. Laura Flora, a student at Vokoli Girls, was asleep in her room when the gangsters attacked their home and beat her senselessly. According to Laura's father, James Wich, the criminals stole various items, including mobile phones and money. Residents are now demanding stern action to eliminate insecurity in the area.
Wakabeba tu utensils kidogo.
Waliruka ukuta wakaingia kwa nyumba ya watoto, wakapata mtoto yangu msichana, walimvamia kwa kupiga yeye kwa kichwa na kifaa yenye sikufahamu. Wakatoka hapo wakakuja mpaka kwa bedroom yangu, wakanieleza wanataka niwapatie simu zangu. Nikawapea simu yangu pia na ya mama. Wakaniambia pia walikuwa wanataka pesa bure, kama sitawapatia pesa wataenda kumaliza huyu mtoto. Si kujua kumbe walikuwa washamaliza. Sasa nikawaambia pesa mi sina, lakini tu simu ndio niko nayo, na msinidhuru juu si mnaona nimewapatia.
Insecurity ndio ni kitu ambayo tume experience kwa hii area sometimes back, lakini ni kama hao vijana wameanza kurudi kufanya kazi mbaya kama hii.
Naomba serikali iweze kuingilia kati, iweze kutusaidia ili tuweze kuwa na usalama hapa Kefinco.